Kolabo ni mingi sana, lakini najua kuna kolabo ambayo unaiaminia sana.
Yeah.
Kuna kolabo ya Professor Jay haijatoka.
Yeah.
Mimi kuna mwanangu kaisikiza hiyo ngoma anasema ni smash it.
Yeah.
Nataka unipe ilikuwaje wakati mnarekodi na Professor Jay? Sababu yeye ni msanii wa hip hop, wewe ni msanii wa kuimba. Hapa hatujakuona sana kwenye aina hii ya kolabo. Yaani haujaonekana sana kwenye kolabo ya msanii wa kurap, yule commercial kabisa wa hip hop, alafu na wewe ni msanii wa kuimba.
Yeah. Yeah.
So wakati mnafanya na Professor Jay ilikuwaje?
Nilianza mimi, nilifanya kwanza kazi, nikamtumia kama audio. Nilivyomtumia akasema hii noma sana hii. Lazima nipite verse ya pili. Kwa yeye mwenyewe pia alipenda. Kwa niliandika nikaipeleka kwake, yeye alivyoisikiliza akajua kabisa mimi natakiwa nipite hivi. Ni nyimbo kali sana bro. Yaani ni nyimbo kali sana.
Inazungumzia nini exclusive?
Eh?
Inazungumzia nini?
Inasema yamenishinda. Yaani kama mimi ni moja kati ya wale watu ambao wanatamaa. Yaani ni kama tu ile Kwani kweli kaka, mbona umecheka?
Kwani hauwezi kutupa ngoma hata moja katika hiyo album tuilize leo hapa?
Hapana siwezi.
B2K, sisi tunaheshimiana na wewe mzee wangu.
No, lakini verse ya kwanza inasema, verse ya kwanza line zake za kwanza zinasema japo nina mke home ila status na posti nko single. Hata akipita demu lazima nigeuze shingo. Mke nimesevu shemu mimi nikiwa na demu wa Kikongo. Inatosha bwana, nataka tu.
Hiyo noma tumeichukua hiyo. Na ni kolabo gani B2K ilikupa shida? Unajua kwenye kolabo wasanii wengi waga wanashindwa kutoa mashavu. So unajua kuna kolabo umefanya umepata tabu mpaka umeipata. Ni ipi? Au ilikuwa ganda la ndizi tukateleza kolabo zote?
No, mimi nadhani hamna nyimbo ambayo ilinipa ugumu sana, lakini kuna mziki ambao nimeufanya wa Singeli na mdogo wangu hapa.
Seneta.
Senator. Yaani ni mziki ambao wewe unajua mimi sijai kufanya Singeli. Sio, umeelewa? So alivyonitumia nikaona kama ni idea kali sana. Nafanyaje? Nimekaa Entertainment akaanza kunicheka. Mimi namuita Ugwe msanii wangu Entertainment. Akaanza kunicheka akasema utakoma na mwenzako kaua sana humo. Kwa hiyo nikatulia, nyimbo inaitwa Hauizidi Pesa Yangu. Yaani wewe ni mzuri sana lakini huizidi pesa yangu.
Ya Singeli.
Endelea tu kuwa mzuri ya Singeli.
Seneta si yuko hapa, piga hata verse mbili. Piga hata verse moja ya kwenye hiyo ngoma mwanangu Seneta. Kwenye ile dude ambayo iko kwenye album.
Ilikuwa zamani, kipindi hicho siajui mapenzi. Ilikuwa zamani, kipindi hicho siajui mapenzi. Ilikuwa nkizinguliwa, nashindwa kula mimi nalia. Kwenye mapenzi ilikuwa nkizinguliwa, nashindwa kulala mimi nalia. Sasa mtu akinizingua wallahi napotezea. Tena namuona fara mshamba, sina muda kung'ang'ania. Sababu hata kama uwe mzuri hauizidi pesa yangu.
Hauizidi pesa yangu.
Sasa ngoja. Kwa B2K unaingiaje hapo? Yaani hapo unaingiaje? Au unapiga kiitikio tu hiyo? Au unizidi pesa yangu?
Brother. Mbona kama unataka tulikishe nyimbo? Nimekujua ushakuja kwenye akili yangu zamani sana.
Noma sana. So inaonyesha ni album kali na nataka nipate mfumo wa kurelease wa album Jumamosi itakuwaje?
Yeah.
Maana unajua ni show hiyo. Ina maana watu wanaingia wanataka kuvibe na nini.
Yes, yeah. Yeah.
So tunataka kusikiza track ya kwanza mpaka ya mwisho.
Yes.
So format itakuwaje? Sababu tunajua mkuu wa wilaya atakuwepo au itakuwaje?
Yes, viongozi wote kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa wa Njombe na wilaya lazima watakuwepo pia. Sio, umeelewa? Kwa hiyo itakuwa ni event kubwa, lakini pia nashukuru pia OCD na RPC wa hapa wote wanakuja kusupport.
Okay.
Yes, kwa ulinzi pia watakuwa wa kutosha. Watu waje tu kunisupport kwa sababu mimi nitakuwepo, lakini pia sijaja kinyonge, niko na team nyingi. Kwa hiyo anayekuja kuenjoy Singeli ata enjoy, wale wa nasikia unavozagamua.
Yo.
Wewe unavonasikia ata enjoy, wale watu tumekubaliana basi wanangu njooni.
Yo, unyama.
Wale wa Bumkubao Entertainment, kijana wangu namkabidhi mic hapa. Ana jambo lake.
No.
Kwa hiyo watu wategemee burudani kali, lakini pia nitakuja na flash. Siku hizi tupo kidigital. Tupo kidigital.
Yeah.
Nitakuja na flash ambazo zitakuwa zina hiyo album, mtu ambaye atapenda kunisupport, atanisupport ananunua, yes.
Ananunua. Itakuwa shilingi ngapi album ya each flash moja?
Bado sija bargain, lakini watu wakifika wataona wana support vipi.
Okay.
Yes.
Fine, na noma. In the building yuko B2K Senator pamoja na Mtafya. Kidogo Senator umemsikia.
Yeah.
Ametupa kionjo moja ya track ambayo ipo kwenye Zero to Hero.
Mimi naisikilizia. Hilo dude?
Oh, noma kabisa.
Hilo dude naisikilizia.
Aina noma, nimezuka. So B2K ni atazindua albamu yake. Kwa maana niambia, ulimwambia Nilimwambia Snaila stop kuuza tiketi. Means saizi hatutapata tiketi kabisa. Saizi tunasubiri tu tukio.
Tiketi mlangoni, yes, tiketi mlangoni kwa sababu niliona unajua zile tiketi zina namba. So mtu akifika mlangoni, unajua watu, mimi najua jinsi ambavyo tunafanyaga show mido, wewe unaonaga.
Yeah.
Watu wanakuwa wamejaa wengi mlangoni. So ikiwa kinamba mtu atoe tiketi mpaka asome namba, tena atoe tiketi asome namba, tunawachelewesha watu wengine.
Course.
Yes, kwa nikaona watu itakaa tu pale timu kubwa ambayo itakuwa inapokea inauza ticket zitakuwa pale pale mlangoni.
Okay.
Yeah.
Fine, no, so tuna pay bills, tukirudi tu moja kwa moja tunaanza kupiga story na mwanetu Mtafya, Senator pia umemsikia kidogo na nini, then B2K atakuja kumaliza kutoa chochote, kuzungumza chochote niseme kwa washikaji ambao wamehakikisha kwamba mchongo wake wa album na kaa fresh na tukio ambalo litaenda ku happen siku ya Jumamosi.
Tukiwa ndani ya mwezi special.